Haleluya. Yesu wetu mzuri sana, ubarikiwe sana. Jumapili nilipoanza kujionesha, kujieleza kwenu, kuna kitu nilisema, nikasema kwamba hivi, ukiokoka, ukishaokoka, jitahidi sana, yani jitahidi sana kukuza, kila siku kukuza, kuongeza tabia tatu kuu. Usiziandike, usiandike. Yani kila kitu cha miliki hauwezi andika, hauwezi andika. Vingine kudaka tu vinakusaidia. Amen. Yani ili kweli Mkristo umpendeze Mungu, ili umpendeze Mungu, kile itwapo leo, kuza tabia tatu kuu. Kuza tabia ya utii. Kule kutii matamko ya madhabahuni hapa hapa, matamshi ya hapa, matamshi ya hapa, ukiyatiti Mungu atakubariki sana. Ti. Mzee wa kanisa akitangaza kitu, ti. Mchungaji akitangaza kitu, ti. Kule kutii, ti. Unajua dada, hata Yesu alipokuwa hapa duniani, Shetani alimjaribu. Jaribu la kwanza la Yesu ilikuwa katika utii, utii. Shetani akaambia hivi, geuza jiwe kwa mkate. Mbona Yesu akugeuza kwa mkate? Maana kama angegeuza kwa mkate angelikuwa ametii. Angelikuwa ametii. Unaelewa? Ila si shetani alikataa. Sio kwamba hawezi kugeuza jiwe kwa mkate. Alijua nikigeuza ile jiwe kwa mkate atakuwa ameshatii. Mungu atusaidie sana. Lakini ili atokoe alimtii babaye. Ili atokoe. Wokovu wetu ni matokeo ya utii wa Yesu. Wokovu wetu ni matokeo ya utii. Kama Yesu asingetii, sisi hatungeokoka. Haleluya. Tabia ya pili, kuza tabia ya uaminifu. Very delicate, uaminifu. Very delicate kwa Mungu. Mungu fuata uaminifu, uaminifu, uaminifu. Hilo somo ninalo nimekabata la Jumapili, hilo somo nalo kwa wiki kwa semina ya siku 3, uaminifu. Watu wengi si waaminifu. Ule uaminifu. Nakuja saa 9. Tumetangaza hapa ibada inaanza saa ngapi? Saa 10. Mungu ameshatia tiki saa 10. Kama unafika saa 10:30, wewe si mwaminifu. Wewe si mwaminifu. Kwa Mungu vitu vidogo, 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 vidogo sana. Mungu anatilia umanani sana. Mungu atusaidie sana. Amen. Na tabia tatu kuu ni unyenyekevu. Jifunze kuwa mtu embo, embo sana, mtu embo, mnyenyekevu ambaye ajinui, mtu very simple. Maana Yesu mwenyewe ili atuokoe alinyenyekea. Sema amen. Usiandike vitu, naona watu wanaandika, usiandike kwenye somo langu. Haleluya. Wako watu hapa si waaminifu kwa ibada, si waaminifu kwa maneno yao, kwa matamshi yao. Wakati tunasema nitakuja saa 8, anakuja saa 9. Mbaya sana. Mbaya sana. Mungu hataki vitu kama hivyo. Mungu hataki uwe very strict kwa matamshi yako. Matamshi Mungu anaandika mbinguni. Tamka kitu, umwaminifu kwa kitu hicho. Bwana asifiwe. Wako watu si waaminifu kwa zaka. Zaka hizi, zaka hizi, zaka hizi. Nikwambie hivi, zikia Mtanzania, kama hautoaki zaka, sahau, sahau kuingia mbinguni. Sahau. Sahau kuingia mbinguni. Maana unamwibia Mungu. Sasa mwizi aingie mbinguni. Wapi na wapi? Mzee, mwizi. Na tuna wezi wengi sana, wengi wezi hapa. Hakuna mbingu ya mtu ambaye anamwibia Mungu sadaka. Yaani zaka ni kodi ya Mungu, kodi, kodi ni kodi ya Mungu. Kodi. Mnajua kodi? Mnajua kodi? Hata serikali, kama utoe kodi kwa serikali, una hatia kwa serikali, una hatia. Mfanyakazi kwa serikali asiyetoa kodi kwa mshahara wake ana hatia.
Unapelekwa hata mahakamani, maana unaibia serikali kodi yake. Mungu anakupatia, unafanya hiyo wewe hiyo, sa kodi yake ndio zaka hii. Afya hii, kodi yake ndio zaka hii. Alikupatia Mungu akupatia nguo, watoto, yote sa kodi ni hii hapa. Mungu atusaidie. Niombe cha mwisho. Niombe cha mwisho. Mchungaji wangu, askofu. Sijui utanisikiaje. Sikia wa Tanzania. Huyu hapa sio tu mchungaji, hapana. Huyu hapa ni mwakilishi wa Yesu hapa. Huyu hapa ni waziri wa Yesu hapa. Sema amen. Ngoja nikwambie hivi, mzee, sisi kwetu Kongo, zaka inafuatwa. Mchungaji anafuata zaka manyumbani kufuata zaka, kufuata. Akisikia leo walimu walipokea, anajua MELEKI ni mwalimu, anakuja kwa MELEKI. MELEKI hodi hapa, ita zaka, ita zaka. Kwetu zaka anafuatilia na daftari andika fulani anatoa. Kama hapa haipo anafuatilia. Na kama kutoa zaka moja, ile meza takatifu, meza takatifu unatengwa. Siko tuko very serious na zaka na kale kamkate na divai kale. Kama kwetu hauli mkate na divai, hata hapa hawezi imba Kongo hapa. Lazima ushiriki meza takatifu na utoe zaka, na kila ibada uonekane. Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Fanya hivyo utabarikiwa sana. Sasa fungua daftari tumalize ya jana, tuanze leo baadaye. Yako mambo yalibaki jana, tuanze hayo, tumalize hayo, tuanze leo baadaye. Tusomee kitabu cha Waebrania 10:25a. Tuliandika jana, Waebrania 10:25a. Tunamalizia iliyobaki jana. Kuna mambo mbili tatu yalibaki jana. Waebrania 10, microphone msomaji, mic ya msomaji. Waebrania 10:25a.
Nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Waebrania sura ya 10 mstari 25a. Biblia inasema wala
Vunja, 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 piga chini.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Soma tena.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Unasikia simu inafanya ujinga hapa. Hiyo simu vunja. Ikifanya ujinga kanisani, simu tupa chini, ife. Ife. Haleluya. Haleluya. Somo letu kuu ni kuwa hai katika roho. Yaani kanisa liwe hai katika roho. Mwimbaji awe hai katika roho. Tukafundishwa kwamba hivi, ili Mkristo awe hai katika roho lazima amtendee Mungu haki. Likafundisha kwamba hivi, liko jaribu hautashinda bila kumtendea Mungu haki. Mungu alisamehe dhambi zako ili baada ya msamaha umtendee haki. Mungu wetu ni wa haki. Ili kanisa, ili mtumishi, ili mwimbaji awe hai katika roho, umtendee Mungu haki. Au niseme tena hivi, haki ambazo utamtendea Mungu zitaongeza nguvu zako za kiroho. Usipomtendea Mungu haki, utakufa, utakufa kiroho, utakufa kwa mtu wako wa ndani. Ili mtu wako wa ndani awe hai, umtendee Mungu haki. Sema amen. Na haki ilikuwa ya pili jana ni kufanya ibada.
Yaani kama ufanyi ibada haumtendee Mungu wake. Ibada ni haki ndani ya Mungu. Heshimu ibada, fanya ibada, maana ibada inabeba nguvu zako za kiroho. Sema amana. Sema amana. Tumalizie ya jana, andika sasa hivi. Tumalizie kwenye ibada, tumalizie ibada ya jana. Andika hivi. Sasa andika hivi. Andika hivi. Ili ibada iwe kamili, ili ibada ikamilike, iwe kamili, yahitaji sehemu nne kuu. Ili ibada iwe kamili, ikamilike, yahitaji sehemu nne kuu, sehemu nne kuu, sehemu nne kuu. Na Mungu wetu ni Mungu wa ukamilifu. Fanya ibada iwe kamili kwako. Ibada kwako isiyo ibada pengo. Mungu aliyekuokoa ni Mungu wa ukamilifu. Sema amena. Tangu sasa kataa kufanya Mungu ibada pengo. Aliyekuokoa ni mkamilifu. Ili ibada kwako peke yako iwe ibada kamili, fanya hivi vitu vinne. Andika moja, andika. Yahitaji nyimbo, nyimbo, nyimbo. Bila nyimbo ibada si kamilifu. Nyimbo, nyimbo ya kwanza nyimbo. Pili, ya kwanza nyimbo. Pili, maombi, maombi. Bila maombi ibada si kamili. Kwanza nyimbo, pili maombi. Namba tatu, sadaka. Sadaka. Yaani bila sadaka ibada ni pengo, si kamilifu. Namba nne, neno la Mungu. Neno la Mungu. Bila neno ibada si kamili. Sema amen. Na vivyo hivyo wewe Mkristo, hivi vitu vine, hivyo vine hivyo, hivyo vine hivyo, uvifanye fanye ibada kwako iwe kamili. Umenielewa? Umenielewa? Yaani ibadani na wewe imba, na wewe omba. Vyote vine, vyote hivyo unavyo. Njoo kwako inakuwa ibada kamili. Ndio maana jenga tabia, usichelewe ibada. Na wewe imba, na wewe sikia neno, toa sadaka ili ibada kwako iwe kamili. Mungu atusaidie. Ya mwisho ya jana tuanze leo baadaye. Ya mwisho napenda pointi sana. Ya mwisho, ya mwisho. Andika hivi sasa. Andika hivi, andika. Pamoja na imani yako, pamoja na imani yako na maombi yako, pamoja na imani yako na maombi yako na bidii katika huduma, vitu vitatu, pamoja na imani yako, weka koma, andika na maombi yako, weka koma, na bidii katika huduma, na bidii katika huduma. Mele kuna bidii, mele kuna funga, mele kuna imani, mele kufanya huduma, pamoja na maombi, pamoja na imani, bidii katika maombi. Umeandika hiyo? Umeshafika hapo? Sasa malizia kuandika hivi, andika hivi, andika hivi, andika hivi. Yako baadhi, andika, yako baadhi ya majibu yako, yako baadhi ya majibu ya maombi yako, yako baadhi ya majibu ya maombi yako, yako baadhi ya majibu ya maombi yako. Andika ili Mungu, andika ili Mungu akujibie, ili Mungu akujibie. Ili Mungu akujibie. Andika anahesabu kwanza, andika anahesabu kwanza idadi za ibada unazofanya kwa wiki. Anahesabu kwanza Idadi za ibada unazomfanyia kwa wiki. Nasikia raha. Anahesabu kwanza kwa wiki unafanyia ibada ngapi? Anahesabu kwanza idadi za ibada ambazo wewe unamfanyia kwa wiki, kwa wiki. Halo? Halo? Umeandika hiyo? Mama nisoma, mama nisoma hiyo kitu. Simama soma kanisa. Simama hivi kama MELEKI, geukia watu hivi. Hako tu ka mwisho hapo. Pamoja na
Pamoja na imani yangu, maombi yangu na bidii yangu katika huduma, yako baadhi ya majibu ya maombi yangu ili Mungu anijibu. Anahesabu kwanza idadi ya ibada ninazomfanyia Mungu kwa wiki.
Maana nini? Mwalimu, maana nini? Ukisoma hapo wewe ina maana nini? Soma tena utufafanulie mwalimu. Soma tena.
Pamoja na ibada yangu na maombi yangu na bidii yangu katika huduma, yako baadhi ya majibu ya maombi yangu ili Mungu anijibu. Anahesabu kwanza idadi za ibada ninazomfanyia kwa wiki. Maana yake sasa ina maana kwamba Mungu anayajibu mambo mengi kupitia ibada zangu, kwa sababu ninapokuwa mimi nimejitoa mimi kama mimi, maanake ninapokuja kwenye ibada, ninapoyatenda mapenzi ya Mungu na kuwa mtii na kuwa mwaminifu, Mungu ameahidi ya kwamba atatutendea yaliyo mema.
Yaani hapo pana wazo kwamba hivi, sikia Mtanzania, tangu sasa uanze jua hivi, Mungu ana kalenda za ibada zote kwa ajili yako. Mbinguni Mungu ana kalenda ya ibada zako. Mama nani? Mungu ana kalenda. Ana kalenda. Mfano tumeanza Jumapili, mwaka umeanza lini? Mwaka umeanza Jumapili. Hii mwezi Mungu ashaandika Januari fulani alifika. Yuko malaika anaandika ticket, andika tick ya jana alifika, mwezi wa pili alifika, hii nini alifika, mwezi wa tatu alifika. Hasa wewe mfano unaomba duniani, unaomba duniani, Mungu Baba, niko mbele zangu, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe mtoto. Mungu anaambia malaika, fungua kitabu cha ibada, fungua kitabu cha ibada. Mungu anaambia, analia nini huyu? Analia kazi, analia mtoto. Haya, Gabriel, leta kitabu cha ibada za kanisani kwake. Anaangalia, anaangalia, hii Mungu Baba, hii anaangalia Januari hakufika, Jumatano, Februari. Unashangaa upoke tatizo ibada zako. Kada ongeza ibada, fanya ibada utapokea. Sema amen. Sasa tuanze sasa leo haki ya tatu. Naomba sasa ubao haraka haraka, ubao sasa, ubao uja mbele. Sasa naomba kwa daftari yako ruka, ruka. Tukafundishwa kwamba hivi, ili uwe hai katika roho unahitaji umtendee Mungu haki saba. Katika roho ziko haki saba. Ili Mkristo awe hai katika roho, mchungaji awe katika roho, wahitaji umtendee Mungu zote haki saba. Sasa leo haki ya tatu, sasa haki ya tatu, andika hapo, andika hivi, andika ya tatu, andika maombi na kufunga yenye nguvu. Maombi na kufunga yenye nguvu. Nadhani kwa kitu ambacho hujasikia popote leo. Maombi na kufunga yenye nguvu. MELEKI, maombi na kufunga ni yake vipi? Ndio nitakuachia somo la leo. MELEKI, nisipofunga simtendee Mungu haki kivipi? Maombi na kufunga yenye nguvu. Haki katika roho, ili uwe hai katika roho, umtende Mungu wake. Kwanza kuka vizuri, uko kamilifu, uwe msafi, fanya ibada, fanya maombi.
Kitabu cha kwanza leo, kitabu cha kwanza hapo, andika kitabu cha kwanza, andika Ayubu 27:6. Napapenda sana hapo. Ayubu 27:6. Ayubu 27:6. Tuna vitabu vingi leo. Cha pili andika Zaburi, Zaburi ya 109. Zaburi 109 mstari 24, mstari 24. Ya tatu Misali 11:4. Nipatamu sana hapo. Misali au Mizali 11 mstari wa 4, wa 4. Ya andika tena Zaburi ya 112, Zaburi 112 mstari wa kwanza. Zaburi 112 mstari wa 1 wa kwanza. Ya andika tena Isaya 38, Isaya 38 1 hadi 5. Isaya 38 1 hadi 5. Andika tena Marko 14, Marko 14 38. Marko 14 na mstari 38. Andika tena Mathayo, Injili Mathayo 17:21. Mathayo 17:21. Ya andika tena Zaburi 56:8. Zaburi 56 sio na 9, 56 mstari wa 8. Ya mwisho kabisa leo tena Zaburi 55, Zaburi 55 16 hadi 17. Zaburi 55 16 17. Msomaji pale tu, fungua wote Ayubu, wote fungua Ayubu, wote fungua Ayubu, fungua Ayubu, wote fungua Ayubu. Ayubu tena 27:6. Ayubu 27:6. Fungua Biblia yako, fungua maandiko ya Biblia wewe utasoma na pale. Ayubu, soma msomaji wangu.
Ayubu 27 mstari wa 6.
27:6.
Biblia inasema kwamba haki yangu
naishika sana.
Naishika sana.
Soma tena.
Haki yangu naishika sana.
Alafu
wala sitaiacha. Moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai.
Hai. Soma tena.
Narudia. Mstari wa 7. Mstari wa 6. Haki yangu naishika sana wala sitaiacha. Moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai.
Anasema Ayubu, nashika haki ya maombi sana, moyo hautanisuta nikalipo hai. Sema amen. Kwa daftari yako andika hivi, kwa daftari yako tafuta mengi baadaye, andika hivi, andika hivi, andika: maombi atasafisha, maombi atasafisha dhamiri zako. Maombi yatasafisha dhamiri zako. Anasema Ayubu, moyo hautanisuta ningalipo hai, sababu anaomba anafunga funga. Maombi, andika, maombi atasafisha dhamiri zako. Maombi atasafisha. Anasema Ayubu, moyo hautanisuta suta nikalipo, maana anaomba sana. Maombi atasafisha dhamiri zako. Sema amen. Andika tena pili, andika tena hivi, andika hivi, andika tena, andika hivi, andika. Maombi ataondoa, maombi ataondoa mashtaka ya dhambi ndani mwako. Maombi ataondoa mashtaka na hukumu ya dhambi ndani yako kabisa. Maombi yataondoa mashtaka na Hukumu ya dhambi ndani mwako. Kama mama hautaomba dhambi ndani itakuhukumu, kumu, kumu, kumu. Mtu asiyeomba hata atubu hapa fika nyumbani nakwambia wewe ni mzinzi, wewe ni mzinzi, wewe ni hautafika mbinguni. Maana hukumu na hukumu, mbona dhambi tu ndani ya hukumu? Ungemwambia Pastor Meleki, mimi nisema mchungaji dhambi akaniombea, mbona bado nasikia tu mchungaji hukumu? Naambia dada, hata mchungaji atakuombea we, kama utaomba ndani mwako dhambi tena itakuhukumu. Omba, funga, tena atatulia. Sema amen. Yesu atusaidie. Wako watu wengi wameniambia Pastor Meleki, mimi dhambi nimeshaungama na mbona nasikia tu kama ndani haitoki. Naambia kaka, kama baba haufungi, hauombi, dhambi ndani mwako tena itakuhukumu. Omba, funga, Mungu atakusaidia. Sema amen. Tusome Zaburi, tafundisha mengi baadaye. Wako watu dhambi ndani mpaka leo akiomba anasema, mimi ni mwizi, mimi sitaki sadaka, mimi ni mongo. Dhambi ndani na kukumukumu. Kwa nini ufunga kiwewe? Haombaki. Haya, twende Zaburi ya 109:24.
Zaburi 109 mstari 24.
9.
Biblia inasema
Magoti yangu, asema Daudi,
magoti yangu yamedhoofu kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta.
Zaburi ndiyo. Soma tena.
Narudia, magoti yangu yamedhoofu kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta.
Ndiyo. Aliandika maandiko mama ni Mfalme Daudi. Huyu mfalme Daudi anacha chakula, vyakula, starehe, vinono, mwili umekonda kwa maombi. Yesu atusaidie. Kwa daftari yako andika hivi, kwa daftari andika, kwa daftari andika hivi, andika, andika hivi, andika. Maisha ya maombi ni kukubali gharama. Maisha maombi, andika, ni kukubali gharama, kuacha starehe. Kama Mfalme Daudi anaacha vinono, mavyakula, ila mtafute Bwana. Maisha maombi dada ni gharama. Hata baba, acha kwanza starehe, umtafute Bwana. Maisha maombi ni kujizabihu. Mimi nimeandika hapa hivi, ni kujizabihu, nimeandika ni kujizabihu, kujizabihu. Heri mwili ukonde, umtafute Bwana. Acha kutabia dada, acha tabia kwa kutembea tembea tembea, jizabihu, umtafute Bwana. Sema amen, haleluya. Anapenda starehe, maisha raha, maisha raha, raha, raha. Hawezi kwa mwombaji, hawezi omba. Hatuna karama, umetakaswa dada. Kama utapenda maisha ya raha, ya starehe, hawezi funga. Dadangu, mambo ni maisha kujizabiu. Yesu atusaidie. Sema amen. Kama dada kaka, hautajikana, hautazabiu, hauwezi kufunga. Mungu akusaidie. Tusome ya tatu tena, kitabu cha Mithali. Ni patamu hapo, ni patamu sana, papendaka hapo. Hapo pana asali, pana rara hapo.
Mithali 11 mstari wa 4.
Mithali 11. Fungua Biblia yako, piga mstari hapo. Piga mstari Mbongo Mtanzania. Piga mstari hapo. Subiri mzee, pana sukari hapo. Soma sasa.
Nasoma katika jina la Bwana Yesu.
Nini?
Mithali 11 mstari wa 4.
Mali.
Mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti.
Mali. Sisi ndio Soma tena.
Narudia, mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti.
Si ndio. Ina maana hivi, mali kaka, mali ni nini? Mali ni magari, pesa benki, elimu, makoti. Siku unajaribiwa, hivi vyote havitakusaidia. Ukiomba Mungu atakusaidia. Sema amen.
Mali haifaidi kitu MELEKI. MELEKI, mama akiwa mgonjwa, dada mtasa, una elimu, magari, ma TV, makompyuta, hivi vyote ukipata jaribu, vyote havina msaada wako, bali omba, funga, Mungu atatenda. Sema amen. Haleluya. Nisome tena hiyo sentence, soma tena wasikia wabongo hawa. Mali, nasikia raha, mali haifaidi kitu. MELEKI, manguo, elimu yako ya theology, elimu yako ya Finland na masters, ukijaribiwa vyote hivi havina msaada wako. Soma ya juu tu hiyo.
11 mstari wa 4, narudia.
Mali.
Mali hazifaidii kitu.
Unajua mali? Unajua mali?
Ndio.
Sema tena. Mali.
Mali hazifaidii kitu.
Kitu. Ama Biblia inasema vizuri, haifaidi kitu. Mali haina faida. Mali MELEKI, ma TV, pesa benki, gari kubwa, elimu kubwa, Kiingereza. Ukijaribiwa hivi vyote havina msaada. Mbona useme amen? Ndio, sema tena, soma tena. Mali.
Mali hazifaidii kitu ghadhabu.
siku ya Ghadhabu. Mbali
Haifaidii kitu Siku ya ghadhabu.
Endelea. Bali
Bali haki huokoa na mauti.
Yaani maombi atakusaidia. Mungu atusaidie. Sema amen. Soma kingine kitabu tena Zaburi 112. Nenda haraka haraka.
Zaburi 112 mstari wa kwanza. Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Amen. Haraka tena ingine kitabu tena, soma ingine ya kufuatia. Nini? Isaya. Isaya 38 1 hadi 5. Leo kuna somo nzuri la maombi leo. Na leo tuna mkesha tena leo. Okay. Leo usiku kuna mkesha. Kuna mengi nitakata, nitaongea kwa mkesha usiku wa leo. Usikose mkesha wa leo. Soma hapo kwa Isaya.
Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amoz akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana.
Endelea.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Mungu atusaidie. Mungu asisema uongo. Aliambia mfalme, kufa utakufa. Sikia dada, akasema kufa utakufa. Mungu asidanganya, amesema hivyo. Hezekia aliposikia habari hiyo, akageuza uso kutana, akaanza maombi, akaomba, akalia. Machozi ya Hezekia yakamgusa Mungu. Mungu akageuza mpango sababu ya maombi ya Hezekia. Yesu atusaidie. Sema amen. Kwa daftari yako andika hivi. Kwa daftari andika hivi. Andika hivi. Andika. Maombi ya kuugua na ya machozi. Maombi ya kuugua na maombi ya machozi. Andika vizuri. Maombi ya kuugua na maombi ya machozi. Andika. Andika. Yanaweza kubadilisha mpango wa Mungu juu yako. Yanaweza kubadilisha mpango wa Mungu juu yako. Maombi ya machozi yanaweza kubadilisha mpango wa Mungu juu yako.
Machozi yakageuza mpango wa Mungu. Machozi ya mwombaji, machozi ya mama atageuza mpango wa Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Malizia nisome cha mwisho Mathayo 17:21. Tumekata mengi, muda unatuishia. Mathayo 17:21. Napapendaka sana hapo. Mathayo 17:21. Mathayo 17:21. Mathayo 21, 17:21.
Mathayo 17 Mstari wa 21.
21.
Biblia inasema
namna hii,
lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Soma tena.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Soma tena.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
namna hii Namna hii, namna hii ya magonjwa, namna hii ya uvivu, namna hii ya kulogwalogwa, namna hii fanya biashara viendeki, haitatoka kama utafunga na kuomba, haitatoka. Namna hii, namna hii ya utasa ili ondoke, omba, funga. Yesu atusaidie. Wako wa mama, dada, kaka, maisha yao iko namna hii, namna hii ya magonjwa haitaondoka kama utafunga na kuomba. Yesu atusaidie. Tuombe kidogo. Ee Mungu wa mbinguni, Mungu apeke, Mungu halisi, usigeuka geuka. Ee Bwana, una baba hawa wa mama hawa wote watu Bwana kama kondoo zako. Ee Baba, wamekuja kwa ajili yako. Ee Bwana, unitume kama chombo chako. Watoto Bwana wasimuone MELEKI, wakone Yesu Kristo. Wasimsikie MELEKI, wakusikie Bwana. Ee Baba, nitume kama chombo chako. Naomba kwa Mungu Baba, kwa Yesu Kristo, wote waseme amen. Sema amen. Mungu wetu ni wa haki, alisamehe dhambi zako ili baada ya msamaha, hata kama utamwita Baba haijatosha. Jenga tabia kumtendea haki, hata kama umetakaswa, hata kama una karama. Dadangu, Mungu wa mbingu, hata kama utamwita Baba, kama bado haujamtenda haki, mambo kwako Baba atatenda, ili Baba akuhangaikie kama mwanaye, akutunze kama Baba anavutwa haki ambazo utamtendea. Sema amen. Naweka mkazo tena, amesamehe dhambi zako, hata kama utamwita Baba ila kutendee mambo kama mwanaye anakuagiza umtendee haki, atakuacha. Sema amen. Sema amen. Na leo haki ya tatu, maombi na kufunga. Yesu atusaidie. Sema amen. Sasa tuanze andika leo jioni. Sasa tuanze andika, andika, tuanze andika, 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 andika. Ili Yesu akuokoe. Andika, ili Yesu akuokoe na samehe dhambi zako. Ndio tunaanza hapa sasa. Andika, ili Yesu akuokoe. Andika, na samehe dhambi zako. Andika, iko sala ulikiri. Andika, iko sala ulikiri. Iko sala ulikiri. Dada, bila sala hiyo hangetakaswa. Bila sala, bila maombi, hata kama hangeokoka. Kama dada usingesali, usingeomba, hata dhambi hangetakaswa. Sema amen. Dada, hata mwenye dhambi ila samehewe ni kwa njia ya maombi. Yesu hata ndani mwako ni kwa njia ya maombi. Kama kaka, kama dada haungesali, Yesu ndani mwako Yesu angeingia, hata Yesu haungimpata, hata dhambi ungesamehewa. Ilipitia.
Uliposali, sema amen. Kwa hivyo imani yetu ina chanzo cha maombi. Kama dada ongisali, imani hii ya wokovu ongipata. Ni imani ilianzishwa kwa kuomba kwako. Kama baba usingeomba, imani ya utakaso ongipata. Kwa hivyo imani yetu ina msingi wa maombi. Sema amen. Sema amen. Andika haraka, andika hivi, andika, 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 andika. Imani yetu ina msingi wa maombi. Imani yetu ina msingi na maombi. Andika tena, inaanzishwa na maombi, inabebwa ukiomba, inatunzwa kwa kuomba. Dada, imani yetu hii namba moja ilianzishwa na maombi, ina msingi wa maombi. Andika tena hapo, inatunzwa kwa kuomba. Imani kaka inatunzwa na maombi, inaongeza na maombi. Kama dada hautaomba, hautabeba imani, hata kanisa, hata kama metakaswa. Kama baba hautafunga, hautatunza imani, inabebwa na maombi. Omba, funga, utatunza imani yako. Sema amen. Yesu atusaidie. Wokovu ilianzishwa ulipoomba. Hiyo dada, kama kaka hautaomba, imani hautaiweza. Umetakaswa haijatosha. Kama baba hautaomba, imani yetu kaka utashindwa. Omba, funga, Yesu imani atakuacha. Ni imani ilianzishwa kwa kuomba, inabebwa na maombi, inatunzwa ukiomba. Kama baba usipoomba, imani hautaweza. Ni imani ya maombi. Sema amen. Yesu atusaidie. Sema amen. Imani kaka, kama utaomba hautatembea na msalaba, hautatunza wokovu. Inatunzwa ukiomba. Hata kama Yesu Kristo amesamehe dhambi zako, huu mwendo wa imani unabebwa ukiomba. Sema amen. Yesu akusaidie. Safari ya mbingu itakuwa ngumu kama kaka hautaomba. Mimi nimeandika hapa, safari ya mbingu ni nzito kama mtu asipoomba. Kama kaka hautaomba, mwendo wa imani, safari ya mbingu utashindwa, maana bado ufungiwe. Omba, funga dada, kama baba atakuacha. Mwendo wa mbingu inapendezwa na muombaji. Yesu akusaidie. Omba, funga, omba, funga. Safari ya mbingu kama kaka hautaomba, safari ya mbingu kwako itakuwa nzito. Wokovu wako utakuwa wokovu nzito, maana ufungi bado. Omba, funga, Yesu atakuacha. Sema amen. Haleluya, haleluya. Andika, andika tena, andika hivi, andika hivi, andika, andika. Tulipokoka, andika tulipokoka, hivyo tulikula kiapo. Tulipokoka, hivyo tuna kiapo na kusubiri hapo. Tulipokoka, andika hivyo, una kiapo, una kiapo cha vitu tatu. Kila ulipokoka una kiapo vitu tatu, hata jambazi, hata kahaba, hata MELEKI, kaka kangu, ulipokoka hivyo una kiapo. Andika moja cha maisha ya ibada, uko ni kiapo maisha ya ibada. Namba pili ni kiapo cha maisha ya maombi.
Wokovu ni kiapo namba moja cha maisha ya ibada. Cha pili ni kiapo cha maisha ya maombi. Namba tatu ni kiapo cha maisha ya utumishi. Dada, wokovu ni kiapo cha maisha ya ibada. Namba pili, wokovu ni kiapo cha maisha ya maombi. Namba tatu, wokovu ni kiapo dada cha maisha ya utumishi. Yesu Kristo alikokoa, fanya ibada. Namba pili, umtafute, omba omba. Namba tatu, umtumikie. Kaka, beba viapo hivyo, Yesu Kristo atakuacha. Baada ya msamaha dadangu, una kiapo cha ibada, una kiapo cha maombi, una kiapo utumishi. Anza beba viapo hivyo, Yesu Kristo atakuonekania. Hata kama ni mtoto mdogo hakosi ibada, anafunga funga na mtumikia Mungu, Mungu lazima atamuonekania. Sema amen. Anza beba viapo hivyo tangu sasa. Una kiapo cha ibada, maombi, utumishi. Sema amen. Sema amen. Wote waliosamehewa na matajiri na wasomi, maskini, matajiri, dada, kwa Yesu kaka, fanya ibada, omba, funga, tumika Baba, anza beba viapo hivyo kwa Mungu atakuacha. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Andika tena, andika hivi, andika hivi, andika. Ukikubali kumtumikia Mungu, ukikubali kumtumikia Mungu, andika hivyo pia. Ukikubali kumtumikia Mungu, hii andika hivyo pia, una kiapo cha maisha ya ibada na maombi. Andika hivyo, hivyo pia una kiapo maisha ibada na maombi. Hii kazi ya Mungu ili uibebe, fanya ibada, omba, funga. Andika hapo, ukikubali kumtumikia Mungu, hivyo una kiapo cha maisha ya ibada na maombi. Kakakangu, kazi ya Mungu, kama utamtumikia Bwana, fanya ibada, utashindwa. Bila ibada utashindwa. Hii kazi ya Baba inabebwa na mwombaji. Una wito haijatosha, omba, funga, kazi ya Mungu inafanywa mwombaji. Sema amen. Omba, funga. Hii kazi ya uimbaji, waskofu, uchungaji, wainjilisti, walimu, kama baba hautaomba hii kazi utashindwa, utaigaiga wenzako, utaigaiga. Omba, funga, inabebwa na maombi yako. Sema amen. Sema amen. Mimi nimeandika hapa, nikaandika hivi: maombi ni nguzo, ni nguzo imara ya kila huduma. Nasikia raha. Andika hapo, maombi ni nguzo imara ya kila huduma, kila ibada na maombi. Hata huduma ya uchungaji ina nguzo imara, kuomba kwake. Hata huduma mwimbaji, kama dada usipomba hudumako haina nguzo, itaanguka tu. Omba, funga, Yesu atakuacha. Sema amen. Hiyo ndio nguzo ya mchungaji. Maombi ni nguzo ya askofu, ni nguzo. Kiongozi aombe, kiongozi wa vijana, kiongozi wa kwaya, kiongozi asiomba hafai kwa kiongozi, hata kama ana karama. Kama kiongozi asipomba hafai kazi ya uongozi, inabebwa na maombi. Sema amen. Kazi kaka, kuongoza kwaya, omba, funga, kiongozi Au watoto, kiongozi Sunday school, kazi yote ya uongozi inashikiliwa, inabebwa ukiomba. Sema amen. Yesu atusaidie. Halo, halo, halo. Nimeandika kitu hapa, nikwambie, nye wote mshandike, nye wote mshandike, andike tu peke askofu, we peke, we peke, huyu tu, nye peke, nye wote msikie tu, mshandike. Andika hivi: kazi ya uongozi, kazi ya uongozi kanisani, kazi ya uongozi kanisani. Andika hivi, mchungaji, andika hivi: ikabidhiwe tu, ikabidhiwe tu ye peke. Ushaandike, maana ule ndio anakaa viongozi. Andika vizuri, andika ikabidhiwe tu, andika mtu, ikabidhiwe tu mtu anayefanya ibada, anayefunga funga na anayeomba na kufunga. Mtu anayefanya ibada, anayeomba na kufunga. Nakuja kukuangalia huku kama unaandika pia. Sema amen. Sema amen. Hata uongozi kwa vijana au mwombaji akosi ibada, kiongozi wa sifa au mfanye ibada anafunga. Kama aombaki, hata kama rafiki yako umesoma naye pamoja ana digrii, hata ni mtoto wako na mke wako afungaki, fanyi ibada, asiwe kiongozi. Sema amen. Hata kama rafiki yako ana pesa, magari, mapesa, sema Kiingereza haijatosha, ukimwangalia vizuri hafanyi ibada, hafungaki, asiwe kiongozi kazi ya Bwana. Hii kazi ya uongozi inabebwa na mtu wa ibada, mwombaji. Sema amen. Yesu atusaidie. Halo, sema amen. Umeandika wewe ya mchungaji? Ah, sawa. Sema amen. Sasa nataka nikuoneshe jinsi gani maombi ni haki. Sasa unifuate sasa. Somo letu kumtendea Mungu haki. Ziko haki saba. Sasa mwalimu, haki ni vipi? Sasa nataka tuende pole pole afu tufike kwenye point T. Andika sasa, tuanze andika. Andika hivi. Andika. Andika hivi. Andika. Mungu wetu ni Baba. Tunaanza hapo. Mungu wetu ni Baba. Weka koma. Mungu wetu ni Baba. Weka koma. Hapo mbele andika hivi. Andika, andika. Andika. Na kama baba, andika. Na kama baba yako maagizo huwa anatoa. Na kama baba yako maagizo huwa anatoa. Mungu wetu ni Baba, na kama baba yako maagizo huwa anatoa, huwa anatoa. Haleluya. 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 Sikia Mtanzania, leo nitakuachia kitu ambacho haujasikia popote. Mungu wetu ni Baba, na kama baba yako maagizo huwa anatoa au ametoa. Sababu, halo, sababu kama baba hatoi agizo, kama baba hana agizo, huyo baba hana nguvu, hana heshima, hana thamani. Sikia dadangu, kama baba hatoi agizo, hana nguvu, hana heshima, hana thamani. Nifuate kidogo. Halo? Halo? Andika haraka. Andika hivi. Andika. Andika nguvu na heshima na thamani ya baba. Andika nguvu, vuka hapa mbele. Nguvu Heshima na thamani ya baba, andika, viko ndani ya maagizo yake, vimo ndani ya maagizo yake. Nguvu, heshima, thamani ya baba vinabebwa maagizo yake. Kama baba hana agizo, hana heshima, hana nguvu, hana thamani, dada kwa familia, kama baba kwa familia hatoa agizo, hana nguvu, hana heshima, hana thamani, hata kama amesoma kwa familia atoe agizo, yo baba hana nguvu. Sema amen. Yesu atusaidie. Mimeleki ni baba, Mimeleki ni baba na Eva, Aroni, Esther, mtoto wangu. Sasa Meleki kwa familia, Meleki nimesoma na masters ya uchumi, najua jiografia, najua statistics, najua economy, najua algebra. Hata kwa familia Meleki na kaa tu. Mama pigi chakula, Meleki anakaa tu. Kitanda kitandikwi, Meleki anakaa tu. Nguo hazifuliwi, Meleki tu. Utaitwa pumbavu jujuju. Mwanaume ni neno. Mama Eva amka, Mama Eva nyosha nguo, Mama Eva fua. Mwanaume. Sema amen. Kwa familia anatoa nini? Agizo. Ni mwanaume kaka. Mwanaume sio Kiingereza tu, Kiingereza tu, lakini kwa familia kinakaa tu no. Toa neno mwanaume. Mwanaume ni mwani neno. Mwanaume ni neno. Sema amen. Kila tango na ndani ya maandiko haya Mungu ameandika mababa. Kwa Biblia hapa tata Mungu hapa ametoa maagizo, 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 amejaa maagizo sababu Mungu maandiko haya ni baba. Sema amen. Sema amen. Yaani bila agizo Mungu ana nguvu, ana heshima, ana thamani. Sema amen. Asante Mtakatifu amenipa kitu. Andika Yohana Injili 12:50. Sasa hivi hapa Yohana Injili 12:50. Yohana 12:50. Na ya pili Yeremia 47:7. Amenipa roho sasa hivi hapa. Yohana 12 na mstari 50. Andika ya pili Yeremia 47:7. Soma haraka haraka. Napenda msomaji wa chap. Mimi nataka msomaji wa chap chap. Sitaki msomaji ananichelewesha upako wangu. Yohana 12:50. Unanipotezea kila siku upako wewe. Soma tena. Soma tena. Haleluya. Jina lake ni uzima milele. Galata mwambie la Baba na uzima, na uzima agizo hilo. Sema amen. Tuma tena Yeremia 47:7. Yeremia 47:7.
Yeremia 47
7.
mstari wa 7. Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo?
Ndiyo. Soma tena.
Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo?
Sema amen. Sasa kwa daftari yako andika hivi kwa daftari. Sasa kwa daftari andika hivi, andika hivi, andika hivi, andika. Maombi na kufunga, andika maombi na kufunga ni moja ya agizo ya Mungu Baba. Maombi na kufunga, andika ni moja ya agizo ya Mungu Baba. Andika maombi na kufunga Ni moja ya agizo ya Mungu Baba. Dada alikukonda amesema uagize, amesema uombe, anza beba agizo la Baba, ametoa agizo hilo, omba, funga, anza tenda kazi agizo la Baba. Dada, maombi agizo la Baba, anza fata hilo agizo la Baba. Walitaka wabebe agizo hilo, wachungaji watende kazi agizo la Baba. Ina uzima dada, ni uzima wa kanisa. Maombi ni uzima wa ndoa. Maombi ina uzima ya upako. Maombi ina uzima ya mtumishi. Kama dada hautabeba agizo hilo, hauna uzima. Sema amen. Yesu atusaidie. Anasema Yesu, na maagizo hayo yana uzima. Kama dada, maombi yako yana uzima. Maombi ni uzima wa Mkristo. Mimi nimeandika hapa, maombi ni uzima wa ndoa. Maombi ni uzima wa upako wa mtumishi. Nikaandika tena, maombi yana uzima kwa karama ya mtumishi. Maombi yanaweka uzima kwa afya ya Mkristo. Dadangu, omba funga ni uzima. Mambo ya biashara ni uzima wa biashara. Maombi ni uzima wako. Anza beba agizo hilo, ina uzima. Sema amen. Sema amen. Chochote cha Mkristo asiomba hakina uzima. Weka mkazo tena, chochote cha Mkristo asifunga hakina uzima. Hata ndoa ya dada asiomba haina uzima, hata mshahara, hata masomo, hata kazi. Kama dada hautaomba havina uzima. Omba funga ni uzima. Sema amen. Yesu akusaidie. Asante kuandika hiyo. Beba uzima huo, pata uzima. Omba funga, vyote na mtu asifunga havina uzima, hata mshahara, hata mawazo, hata upako, hata huduma. Mtu afungi havina uzima. Dada omba, hata kama una wito haijatosha, una karama haijatosha, metakaswa haijatosha, omba funga, kuna uzima. Sema amen. Sema amen. Yeremia akasema kitu cha mzuri. Yeremia akasema hivi, utahitaji kutulia, utatuliaje Meleki? Utatuliaje Meleki? Una agizo hilo. Wako Kenya, wako Tanzania, wako Uganda, hawaombi kufunga, wametulia, wameridhika. Ketatango kwetu Kongo, hata Kenya, Kampala, Wakristo wa leo wengi hawaombi kufunga tena, wametulia sababu wamesha agizo hilo. Yesu atusaidie. Omba funga dada, Yesu akusaidie. Sema amen. Anasema Yeremia, utatuliaje? Una agizo hilo. Soma wewe, fungua Yeremia. Fungua Yeremia 7. Nisome Yeremia 7. Fungua Yeremia 7. Soma.
Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo?
Waambia wabongo.
Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo?
Haleluya. Haleluya. Maombi ni agizo, sio agizo la HT. Maombi kaka, si agizo la mchungaji, si agizo la meleki. Aliyekokoa ameambia, amekuagiza uombe. Dada, si agizo la mchungaji, anza beba agizo hilo, ina uzima, mambo yatanyoka. Omba, funga, sema amen. Yesu akusaidie. Andika tena haraka sasa. Sasa andika hivi. Sasa andika hivi. Andika hivi. Andika. Andika.
Hivyo, andika kwa hivyo, andika kwa hivyo usipoomba na kufunga, kwa hivyo usipoomba na kufunga, andika sasa vizuri, usipoomba na kufunga, andika hivi, andika itakuwa, andika itakuwa amtende baba haki, itakuwa amtende baba haki. Yeye ndiye baba alituagiza tuombe. Kama kaka utaomba, andika hapo, itakuwa amtende baba haki. Na lazima tuombe wa Tanzania. Kama dada hautaomba ni dhambi, sababu ni dhambi, sababu Mungu kama baba ametuambia tuombe. Yesu atusaidie. Wakwa kaka wa dada hawafungi hawaombi, dada ni dhambi, sababu Mungu Baba ametuambia tuombe. Ukikata maombi sasa hamtende haki. Sema amen. Haleluya. Andika tena, andika tena, andika, andika pia, andika pia unapoomba kwa udhaifu, andika pia unapoomba kwa udhaifu, andika hivyo pia haujamtendea haki. Unapoomba kwa udhaifu, andika itakuwa pia haujamtendea haki. Kaka kangu, maombi dada ya udhaifu, ya sharasha haraka haraka, itakuwa pia haujamtendea haki, sababu ilo agizo dada, tenda kwa nguvu, kwa imani, kwa upendo. Ameagiza tuombe. Kaka kangu, agizo la baba, unatenda agizo hilo ukimaanisha kwa nguvu, ili baba aje kwako. Sema amen, sema amen. Mfano, sema mfano. Mwanangu Esther, naambia Esther, Esther viens, njoo Esther, nifulie nguo. Naambia Esther, nifulie shati yangu. Sikia, baba ametoa nini? Agizo. Sawa? Nimetoa nini? Agizo. Sasa kuna A ya kwanza, kama Esther hanifuli nguo yangu, itakuwa hanitendee haki. Maana Esther ana vyote vya baba. Ana kiato cha Meleki, godoro ya Meleki, kitanda cha Meleki, ugari wa Meleki. So huyo baba anamwambia nifulie. Kama hatafua nguo hiyo, huyo baba hamtendei haki. Sawa? Cha pili, akifua nje, alafu anafua hivi, anafua hivi, anafua. Naambia Esther, Esther, fua vizuri, fua vizuri. Man hata kama anatii agizo, akitii agizo kwa shingo pande, kwa huzuni, itakuwa pia halitendei haki. Mbona useme amen? Haleluya. Wengi watu wa Kristo dada, hata Kongo wako watu wakiomba, Mungu Baba, niko mbele zako, Mungu nisaidie. Kuna anatia ile agizo, anatii kwa udhaifu, kwa udhaifu, itakuwa pia haujamtendea haki. Sema amen. Sema amen. Nimekwambia mwanzo wa semina yetu, kama utakumbuka mwanzo wa semina yetu hapa, nilisema hivi, ili mtendee Mungu kitu haki, tenda kwa nguvu, kwa imani, kwa upendo. Unakumbuka eh? Nikasema matendo ya udhaifu, nikasema hivi, acha matendo ya udhaifu, ingia mwaka, acha matendo ya udhaifu. Unakumbuka? Si ndio? Sasa wewe unaomba Mungu mbele tu ya kulala tu. Wengine watu wanaomba ndani ya shuka. Mtu amelala afu anaomba Mungu. No, no. Hamtendee haki.
Ndio maana matokeo hubarikiwi. Halafu wewe akili inakwambia mbona mimi naombaka, mbona mimi naombaka, mbona mimi naombaka. No, unaombaka haumtendee haki. Unatia agizo kwa udhaifu, kama kitu, kama kaspea. Maombi kama katali kaspea. Maombi kama katali kaspea. Ona macho yako. Omba kwa kumaanisha, kwa nguvu, kwa upendo. Mungu akisikia, ananitendea haki ya maombi yangu, utabarikiwa. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Mimi naomba kama Mama Eva akiwa na wanangu Esther Aruni atakwambia. Mimi siku moja mara nyingi tu wanangu Esther Aruni bila kulala naambiwa tumeshanisha ubiri hivi naenda nyumbani nachoka. Takula chakula, toka mezani naambiwa wanangu naomba tuombe haraka haraka. Mimi nachoka, nimefanya kazi kubwa wanangu, tuombe tu kama dakika 5 hivi. Tukianza omba, Meleki akiingia kwenye waya wa maombi, naombaka, naenda, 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 naomba dakika 10, naenda dakika 20, naenda nusu saa, naenda dakika 45, naenda saa nzima. Nikisema amen, Esther ananiambia hivi, Papa, ulituambia uongo. Ulituambia dakika 5 papa, unakwenda mpaka papa saa nzima, papa saa nzima. Kwani papa unataka uombe mpaka umkamue Mungu, umkamue? Siku moja Mama Eva nikaomba, nikaomba, nikaomba mpaka watoto wakamlalia kwa miguu. Alipona mimi naomba, naomba. Akaambia watoto wangu twende kuomba, twende tulale, tumwachie maombi yake, tulale. Kenda chumbani, manika chumbani kulala. Mama Eva akaniangalia hapa mpaka akaniangalia. Baba, kwani wewe unajua kwamba ukiomba sana ndio Mungu anasikia? Nikamwambia Mama Eva, wewe uwe na shukrani wewe. Nikamwambia kama Mama Eva, ili wewe upone, ili uwe mzima wewe, nimeomba miaka 7 ya machozi. Na mama wewe, ogopa Mungu. Ili uwe mzima leo, unakuwa mzima, unapaa, unapendeza. Nimelia miaka 7 kwa ajili yako. Maombi kama kia Bwana, tenda kwa imani, kwa nguvu, gatata, maombi rasharasha, haraka haraka, itakuwa omtendake. We dada, we kaka, huu mwaka omba ukimaanisha, omba kwa nguvu, atakuacha. Sema amen. Gatata, sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Acha maisha maombi ya juju, bila kuamka tu, bila kulala tu, dada, haina msaada kwako, hata upako hautapata. Maombi bila kuamka tu, bila kulala tu, hata huduma itashuka. Omba, funga kwa imani, kwa bidii, kwa upendo, hata pite miaka utavuna. Sema mbele. Hallelujah. Hanikaraka tena na katakata mengi sana. Halo, halo, sema amen. Andika hivi, andika hivi, andika hivi, andika. Mbele za Mungu kuna vitu aina mbili kuu. Mbele za Mungu kuna vitu aina mbili kuu. Mbele za Mungu kuna vitu aina mbili kuu. Mbele za Mungu kuna vitu vya aina mbili kuu. Mbele za Mungu wetu kuna mambo, kuna vitu vya aina mbili kuu. Andika namba A.
Namba A au moja. Andika hivi. Andika. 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 Kama Baba kwa neema zake, kama Baba kwa neema zake, kama Baba kwa neema zake. Andika. Kuna vitu ututendea hata tusipoomba. Kwa neema zake, andika, kuna vitu ututendea hata tusipoomba. Kama Baba, andika, kwa neema zake kuna vitu ututendea hata tusipoomba. Maana neema ni Baba wa neema tu. Kuna vitu kakangu asipoomba unatendewa. Mungu wako hapa kama neema zake tu. Kuna vitu dadangu asipofunga tendewa. Maana Mungu Baba wa neema. Yesu atusaidie. Yako mambo kaka au dada, kuna mambo ambayo kaka kama utafunga unapewa. Mungu kama Baba wa neema. Sema amen. Sana namba pili, sasa ya pili, andika ya pili, ya pili. Sasa ya pili, anza andika hivi, andika, anza, andika lakini, anza hivyo, andika lakini, andika lakini, andika kuna vitu vigumu, andika lakini kuna vitu vigumu vya siri, andika hivyo, lakini kuna vitu vigumu vya siri, andika vizito, vitu vigumu vya siri, andika vizito, andika ili Mungu akutendee, ili Mungu akutendee. Kwanza omba funga, kwanza omba funga, kaka kango mbele za Mungu, mambo mazito magumu. Kwanza omba dada, kwanza omba. Kama kaka hautaomba mbele za Bwana, yako mambo hautatendewa. Tatizo sio Mungu, tatizo sio utakaso, tatizo sio roho. Kaka kango mbele za Mungu, yako mambo mazito ya siri dada hautapokea, hautaoneshwa kama ufungi, kama utafunga na kuomba hautaoneshwa. Sema mbele wako dada, unaometakaswa, omba dada, omba funga, utatendewa. Sema mbele, sema mbele. Hata mimi Meleki, kuna vitu mimi, kuna vitu mimi. Sikia, mimi vitu vingi najifunza hata kwa maisha yangu na watoto wangu. Mifano mingi ya Mungu na Meleki hata kwa watoto wangu. Kule shule kuna vitu mimi natoka Tanzania, Kenya, Sudani, mazawadi watoto wangu wote. Naambia Aroni chukua, Esther chukua, Aroni chukua. Lakini kuna vingine vitu kama Esther, kama Aroni hata niambia sitafanya. Akaniambia papa, nakutaji papa, shule walitomba kamusi, shule wametomba dictionary. Kama Eva hata niambia kamusi, atabaki tu na magauni na masketi. Mbona usema maana? Mara mimi naendaka Kongo na masketi na maana na maviatu, lakini mambo ya mengine kama hata naambia rula, dictionary, vingine sitafanya. Yesu atusaidie. Hata Mkristo dada, Yesu alikokoa ana mengi kwa ajili yako, lakini kama haumwambia hapa, kama utasema hapa, hautapewa, haupoke kabisa. Shetani mjanja. Shetani, halo, nikwambie kitu mamangu, nikwambie kitu. Naye shetani, ili usiombe pia shetani utumia ya maandiko. Shetani utumia papa, shetani papa. Atameli nikiomba, naomba, naomba, naomba saa nzima, naomba. Shetani anakamata maandiko, ananiambia hivi, Meleki, simeandikwa humu kabisa, imeandikwa, simeandikwa kabla hujaomba anajua haja zako. Simeandikwa hapa, Sasa ukisikia hivyo, kumbe anajua haja zangu. Amen. No. Huyo huyo aliagiza uombe. Huyo huyo anajua haja zako. Tena ameagiza nini? Uombe. Kwa nini? Ni Baba. Sema amen. Kama dada utaomba, mbinguni utapokea. Huu mwaka dada, huu mwaka omba funga, omba funga, mambo yatafunguka. Kama baba hautaomba, wa kwa kaka, wa dada, wavivu kwa maombi, wavivu kwa mtafuta Bwana, wa kwa wachungaji, maaskofu, waimbaji, wa tabia kutembea tembea, kutembea tembea madukani, sokoni. Huu mwaka punguza miguu. We baba, huu mwaka funga miguu, tafuta Bwana, utatendewa. Sema amen. Wadada, Wairinga, wachungaji, yejiti, maskofu, yejiti, masawatu safari, wachungaji masafari, vikao Dodoma, vikao, punguza vikao, funga askofu, funga dada, Mungu atakuinua. Sema amen. Yesu akusaidie. Haleluya. Haraka haraka tena, haraka haraka tena. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Andika hivi, andika hivi, andika. Ili maombi ya Mkristo yafanikiwe mbele za Mungu, ili maombi ya Mkristo yafanikiwe mbele za Mungu, yahitaji mambo yafuatayo 8 au 9. Yahitaji mambo yafuatayo ili maombi ya Mkristo yafanikiwe, yapate majibu. Andika, yahitaji mambo yafuatayo ili maombi ya mtasa, maombi ya mchungaji Meleki, maombi ya mwimbaji mbele ya Mungu yafanikiwe. Maombi hayo au huyo mwombaji yahitaji dada mambo yafuatayo. Piga mstari hapo, piga mstari hapo, piga mstari hapo. Leo ndacha mengi nitasema kwa mkesha leo usiku. Andika moja, piga mstari kwanza, piga mstari hapo. Halo, sikia kakangu. Kwanza anza jua hivi, Mungu aliyekokoa kama baba. Usiandike bado, usiandike. Unifuate kwanza. Unifuate. Sikia. Mungu aliyeko kama baba, Mungu asili yake hataki uombe na asijibie. Hataki. Yeye anataka mtoto wake akiita ajibie. Ni asili yake. Amesema hapa, ita nitaitika. Mungu hataki Meleki unaofunga, Meleki unaomba. Mungu hataki, anataka mtoto akiita ajibie. Sema amen. Mbona wewe unafungaka, unaombaka, mbona Mungu amenyamaza? Sasa nataka nikuachie leo njia. Kumbe kosa langu liko hapa. Kosa langu, ndio maana semina. Ndio maana semina. Ndio maana semina. Kumbe ni mchungaji amesema hiki. Mimi sifanye hivi. Mchungaji amesema kumbe ndio kosa langu. Ndio maana semina hii. Na hapa amesema nitatia tena mkazo. Hapa amesema nitaimarisha. Ndio maana semina, ndio maana semina. Sema amen. Sasa ili ufanikiwe mambo yafuatayo. Andika moja. Andika moja. Andika hivi. Andika. Jitenge, kutenga. Jitenge, kutenga. Jitenge. Andika jitenge. Andika na, andika na ujijenge. Jitenge na ujijenge muda maalum ya maombi yako. Jitenge na ujijenge. Andika nizamu, jijenga, andika jenga nizamu ya muda maalum ya maombi yako. Jijenge nizamu, très important. Nizamu ya muda Muda maalum. Andika hivyo, muda maalum. Andika ya maombi yako. Dada, jitengee nizamu ya muda maalum ya maombi yako. Tenga muda maalum ya kuomba kwako. Muda exact, muda exact wa kuomba kwako. Viko ndani ya Biblia. Biblia ina siri sana Biblia. Shida yako wewe unaombaga la kata kata mara saa 3, mara saa 4, mara saa 7, mara saa 4, mara saa 8, mara saa asubuhi, mara hivi. Mbona unaangalia vibaya Mtanzania? Shida yako iko hapo. Si hapa hivi. Andika Ayubu. Ayubu 13:22. Isome. Piga mstari kwa Biblia yako. Ayubu 13:22. Fungua Biblia, piga mstari. Fungua Biblia yako. Hata Meleki akiondoka usisahau. Piga mstari hapo. Ndio shida yako, unaomba mara saa 3, mara saa 4, mara saa 7 usiku, mara wewe tu vange vange tu, vange vange ukiamka tu No, take am exact. Soma hapo, piga mstari. Ayubu ngapi? Nisome msomaji wangu.
Kitabu cha Ayubu sura ya 13 mstari wa 22. Biblia inasema
Basi uniite.
Maovu.
Hapana, 22.
22.
Basi uniite. Si ndio?
Basi ni Uite wakati huo.
Uite. Soma tena.
Basi uite wakati huo.
Huo, soma tena.
Basi uite wakati huo.
Wakati wako uliogeukia. Kama ni saa 2, ita wakati huo. Kama ni saa 6, ita wakati huo. Yaani huo tu muda wako tu, ita wakati huo, wakati huo. Sema amen. Sema amen. Kata tangu ndio maana muombaji wa kweli hakosi saa. Saa. Meleki niko very clear. Mimi kwa saa niko very clear. Najua saa ngapi? Bado saa 5, bado dakika 5 nitaomba. Nina muda wangu. Nikifika ile saa, hata niko ndani ya gari, niendesha gari yangu na mke wangu, napaki pembeni, napaki pembeni. Najua saa maombi, napaki pembeni. Naomba kidogo tu. Maana ule muda wangu wa agano umefika. Ule muda wangu ni na Mungu agano. Na cha kwanza, dada Mtanzania, mkaka yangu, tangu sasa kama muombaji, una muda wako maalum ya maombi yako. Weka nizamu, nizamu hapo. Mimi nakuachia siri leo. Sema amen. Haleluya. Ya pili, cha pili, ili maombi yafanikiwe. Kwanza Meleki, tenga muda wako maalum. Wakati wowote, kwenye sherehe, kwenye nini. Halo? Halo? Mzamani, niko ofisini, niko ofisini. Saa yangu ikifika, saa mambo ikifika. Wakati natumika SADC, niko natumika kompyuta nini, hesabu ya budget ya viwanda nini, niko sasa nafika. Nikwenda chooni, chooni. Nafunga mlango wa choo. Naweka mguu kwa mlango wa choo. Mtu akipita anasema, subiri huko, subiri huko. Naomba chooni. Subiri huko. Meleki, fanya haraka, fanya haraka, naambia subiri huko. Na wenzangu walikwisha jua. Wenzangu wote ofisini kwetu, hata wazungu wangu wa SADC, kwa jua, il est 12h30. Ah, Meleki, où est Meleki? Meleki, il est parti où? 12h30. Ah, il est dans la prière à la toilette. Yaani yuko anaomba chooni huyu. Uko jua wote. Meleki saa ngapi? Ah, il est à la toilette, il prie à la toilette. Eti iko wapi? Iko anaomba chooni huyu mlokole huyu. Kwani Mungu yuko chooni? Lakini kuna nizamu ya nini? Ya muda. Sema amen. Na nikamwambia dada, uliza, mimi sijitapake ovyo ovyo. Nilipendwa SADC. SADC. Kaona kesho kitambulisho changu na kitambulisho cha SADC. Nilipendwa mno. Nilipanda mishahara, mishahara, mishahara. Wewe. Nikapokea dola 2500.
Dola za Marekani 2500 ya juu za Amerika, pesa nyingi mno. Siri yangu maombi na kutoa. Siri yangu, nilibarikiwa sana. Mungu ni wa baraka, ukimtafuta kwa bidii atakuonekania. Namba pili, ya pili, andika namba pili ili mafanikio upate mafanikio ya maombi yako. Andika hivi, andika: omba ukifuata, omba ukifuata kanuni sahihi za maombi. Omba ukifuata kanuni sahihi za maombi ya kimungu. Omba ukifuata kanuni sahihi za kimungu. Andika hivyo. Dada omba, kaka, ukifuata kanuni, andika sahihi, kanuni sahihi za maombi. Wakwa kaka, wa dada wakiomba fati kanuni, wakwa baba wakiomba fati kanuni. Kila dada, kila jambo kila kanuni lake. Sema amen. Sema kanuni, sema kanuni. Wale walikuwa kwa mkesha hapo Jumatatu, niliwatokezea kadogo tu kadogo, nikaambia hivi, ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, ya kutukuzwe, falme wako uje, sema kosa tena nini, ile ni kanuni, ni kanuni. Mwombaji akitaka kuomba anze na tamko gani? Utatamka cha kwanza nini, cha pili nini, tatu, ili uwe na mtiririko wa maombi mbele za Mungu. Sema amen. Nikwambie kaka, hata kusonga ugari una kanuni zake. Ugari una kanuni zake. Weka moto, weka maji jikoni, chungu kiwe safi. Ukiweka chungu cha mafuta umeshaharibu kanuni. Mzee, unasema ugali ya chungu cha mafuta kweli hakitaendeka. Chungu kiwe usafi, usafi wa chungu ni kanuni. Maji kwa jiko unasubiria, hata kule kusubiria ikuchemka ni kanuni. Kule kusubiria kule, wewe weka tu maji afu weka unga, unga maji kama unga huu. No, no, maji haijachemka haitakuwa ugali. Subiri hivyo, hata subira ni kanuni. Unaweka unga, unakoroga hivi. Ukikoroga hivi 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 tu, mjinga mjinga, MELEKI pumbavu, MELEKI pumbavu, haitakuwa ugali. Eti uko tu hivi hivi, unga utaenda tu hivi, utafuata jiko, utafuata mpiko wako, lakini mix unafanya ni kanuni. Hata hii ni kanuni. Sema amen. Sema amen. Wako watu akiomba hapa, ambao tu mama, mama njoo kidogo. Hivi tuko hapa, njoo omba tu dakika tatu, omba tu, nitakwambia nyamaza. Hujavuja kanuni. Wengi watu wanaombaga kaka, oh, vange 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 tu, vange vange rava karapata karabashu ovyo tu. Kuna kanuni mbele za Mungu. Sema amen. Namba tatu, namba tatu, ili maombi afanikiwe, mara kifuata kanuni za maombi. Andika pili, andika ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Mama omba tena, umefambika kindi hajajibia, omba tena. Fika mwaka hajajibia, omba tena. Mwaka wa tatu hauna jibu, omba tena. Kekakago, ongeza bidii, sema amen. Hapo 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 hapo, kuongeza bidii ndani ya mbano, hapo ndani ya mbano andika usikate tamaa, andika hivyo hapo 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 hapo, usikate tamaa. Dada omba tena, dada mtasa, kaka una kazi, naomba leo mwezi wa tatu hajajibia, usikate tamaa, omba tena. Mwaka umepita, omba tena. Mimi iliombe mama Eva, mke mama Eva apone, nikaomba mwaka wa tatu, nikaomba nikavaa viraka, mwaka wa tano nikavaa masita mpaka saba.
Tena, usikate tamaa. Sema amen. Hallelujah. Namba 4, namba 4, ili maombi yafanikiwe. Halo? Halo? Maombi ya Mkristo yafanikiwe. Ziko kanuni ya kufuata pale. Namba 4, andika hivi, andika hivi, andika. Andika. Daima, andika. Daima uwe na moyo wa matarajio. Daima uwe na moyo wa matarajio. Ndani mwako moyo wa matarajio. Natarajia mama atapona tu. Mama atapona tu. Yaani matarajio. Nitapata mtoto wangu tu. Nitapata mtoto tu. Yale matarajio yale. Nitapata tu kazi tu. Nitapata kazi. Ile matarajio ni simako itavuta Mungu. Sema amen. Matarajio. Namba 5. Namba 5. Mwambie Mkristo yajibiwe. Hauna matarajio. Andika namba 5. Andika hivi, andika hivi, andika, andika. Baadhi ya vipengele vya maombi yako, baadhi ya vipengele vya maombi yako, baadhi ya vipengele vya maombi yako, andika, viwe siri, viwe siri kati yako na Mungu tu. Andika, viwe siri kati yako na Mungu tu. Baadhi ya vipengele ya maombi yako viwe siri kati yako na Mungu tu. Ya siri, siri. Tuko sawa? Naomba andika haraka, andika tena hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Andika hapo hapo tu siri. Andika hivi, andika hivi, andika. Mungu wetu, andika, Mungu wetu ni msiri, ni msiri, ni msiri. Mungu wetu ni msiri. Andika hapo tu mbele, andika hivi. Andika. Huwa anapenda baadhi ya mambo ya usiri. Andika hivi. Huwa anapenda baadhi ya mambo ya usiri. Mungu wetu ni msiri. Huwa anapenda baadhi ya mambo ya Mkristo ya usiri kati yake na Mungu tu. Sema amen. Sema amen. Bado kuna point nadhani kuachia hapo tena. Bado Roho Mtakatifu amenipata kitu hapa. Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Andika hivi, andika hivi, andika, andika. Ndio, andika. Ndio siri ya maombi ya faragha. Ndio siri ya maombi ya faragha. Peke yako na Mungu, unakuja kisha peke yako hapa, peke yako nyumbani kwako. Maombi inaitwa maombi ya faragha, ya faragha, ya faragha. Mungu anataka peke yako tu na Mungu tu, peke yako, peke yako. Sema amen. Halo? Halo? Mama, nikwambie kitu. Kaka, dada, nikwambie kitu. Wana maombi wenzangu, niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Hata kama hautakiandika, hata usipokiandika, sikia hivi. Muombaji wa kweli anaombaka katika hali zifuatazo. Omba na watu wote pamoja. Muombaji wa kweli omba na watu wote pamoja. Namba ya pili, una watu wako wa siri watatu wane, maombi ya watu watatu wane. Ya tatu, una yako peke yako, peke yako. Umesikia? Utabarikiwa sana. Ujenga hiyo desturi. Kwa mkesha tuko wote. Lakini kuna siku una watu watatu wanakakundika kwa siri. Hata hivyo siku moja wewe peke yako tu na Mungu wako. Yesu mwenyewe aliomba hivyo. Yesu aliomba hivyo. Sema amen. Lakini pia halo? Halo? Jenga tabia ya kuombea nyumbani kwa Mungu. Kuombea umu. Mama, ombea umu, ombea umu. Ombea umu, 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 umu. Sababu hii hapa ilijengwa rasmi kwa jina la Mungu. Hii ni ya Mungu hii. Watu semaka nambaki nyumbani PASTOR MELEKI, mimi nafunga nyumbani kwangu tu. Kwani nyumbani Mungu atasikia? Nyumbani Mungu anasema ita nyumbani mwake. Kuna Mungu hapa. Hii nyumba, sio hii nyumba tu, sio nyumba hii. Nyumbani kwako omba, lakini pia omba pia nyumbani kwa Mungu utabarikiwa. Wengi wa Kristo wanasema Tu chumbani kwangu, chumbani tu chumbani. Hii nyumba hii ni nyumba ya Mungu. Nyumba hii sio ya TAG, EAGT, hii ni ya Mungu. Ukiingia hapa, unaingia kwa uso wa Mungu. Uso wa Mungu kwa hapa hivi. Mwambie tu Mungu, niko mbele zako, niponye mguu. Iko humu, amesikia. Hii nyumba yake hii ni yake. Sema amen. Acha tabia tu nyumbani, tu nyumbani, tu nyumbani, nyumbani, chumbani. Njoo hapa na mahitaji yako. Lilia hapa. Leo kama mkeka, hata kama mkeka lia lia tu ragaragara mwenye nyumba umu, muna Mungu umu. Sema amen. Namba 6. Namba ngapi? 6. Oh, Meleki namba 6. Andika hivi. Andika hivi. Oh, sasa hii pointi watu wengi wameniambia kitu kizuri.